Milioni 4 kwa thamani sasa hivi ya fedha ya Kitanzania, bilioni 4 maana yake you're talking about kama dola 800,000 hivi. Kwa hiyo unaona tabu gani Nasibu kuwa na dola 800,000? Yaani inakukera nini? Yaani mpaka unaumia, unafanya na dhihaka. Shida watu waheshimiane.
Sawa, imekuwa ni kama mashindano sasa hivi baada ya Diamond kusema amezulumiwa bilioni 4, tumeona Harmonize naye amefanya interview Kenya akasema amezulumiwa bilioni 7 kipindi ambacho anataka kufungua media na vitu kama hivyo.
Tuheshimiane.
Na kuna baadhi ya watu naona wanasema kuwa kuna hii possibility ya wasanii hao kumiliki kiasi kingi hiki cha pesa kumbe.
Mi sioni kama ni takiwa nizungumzie kitu ambacho sikijui. Hii ya Nasibu nilisema kwa sababu nilijua, sababu tulikuwa wote Ulaya. Sio kwamba sijui, nilikuwepo naye Ulaya wakati hiyo deal inafanyika.
Okay.
Fanyika nadhani Paris, baadaye ikawa Uingereza. Kwa hiyo nilikuwa naye. Sasa ya huyo mwingine alosema kaibiwa bilioni 7 sikuwepo, sijui sasa nitaisema nini kitu sikijui. Inawezekana naye ni kweli, kwa nini tubishe? Kama kasema kaibiwa bilioni 7, bilioni 700, wakati mwingine unaweza ukasema ikawa kweli, wakati mwingine ukaropoka. Hata mimi naweza nikasema hapa sasa hivi nimetoka kuibiwa bilioni 20 pale kwenye gari. Si nitasema tu. Sinasema. Kwa nini unasema tu, wala ukatazwe kusema.
Okay, baada hili dili la bilioni 4 kuna ni kufeli, unafikiri Diamond ana mazungumzo tena ya kununua ndege nyingine au mpaka bilioni 4 hizi?
Ndoto zake, kila mtu ana ndoto zake.
Yes.
Ni kama vile mimi nilivyokuwa na ndoto za kumiliki Bugatti.
Ah, yes.
Yaani ni ndoto tu. Kwa hiyo inawezekana ndoto zikasimama, ndoto tu. Na akinunua itakuwa ni ndoto zake. Na wala sio kitakuwa kitu cha ajabu.
Sawa, Bugatti, wewe ni mmoja kati ya watu ambao unaamini sana harakati za Diamond. Umekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye ukimsifia vitu vyake ambavyo huwaga anafanya. Mimi nataka kwa kumalizia uzungumzie event ya leo, unahisi itakuwa ni event ya namna gani?
Event kubwa kwanza, unajua ukishakuwa msanii mkubwa lazima mambo yako yako katika ukubwa. Na ndio hicho ambacho kusema kweli mimi pamoja na kwamba nimemzidi umri Nasibu, lakini nilijifunza kupeleka vitu kwa ukubwa kutokana na jina lako. Yaani usipeleke vitu vyako vikawa vidogo vidogo. Kama unafanya event ifanye kwa ukubwa, ipe hype ya kutosha. Na sisi ambao hatujazaliwa na wazazi matajiri, tukiona kwamba kuna mtu mwenzetu ambaye naye ametokana na familia kama zetu anafika level hii, lazima tumuunge mkono. Mimi connection yangu na Diamond ni umaskini tu. Yaani umaskini, wote tumetokana na familia za Kiafrika zenye umaskini. Kwa hiyo tunapambana katika kutengeneza majina yetu, kutengeneza heshima zetu, kutengeneza mzigo. Kwa hiyo connection yetu mimi na yeye iko hapo tu, hamna connection nyingine.
Okay,
So tungerudi nyuma kidogo. So muonekano wenyewe mtaonaje hivyo?
Si ndio hapo?
Haya poa. Ehe, niambie mwana.
Naam, hilo vazi linaitwaje leo kwa Uswahilini leo?
Ile Uswahilini tunaona huu msuli kama wa Kimasai. Nimeudesign tu kiselemani namna hii hapo. Tupo hapa leo.
Mbosso sio sketi Mbosso.
Ah, sio sketi, ile sele hilo linaitwa.
Linaitwa Sele.
Sele.
Bwana, hongera sana kwanza, tumeweza kuona BASATA wameweza kuwaachilia katika kifungo chenu, na pia watu pia sometime kuna wengine waliumia baada ya kufungiwa kazi kwa muda na vitu kama hivyo.
Asante sana. Asante sana. Kweli. Kweli kweli.
Unajisikiaje BASATA kuwasaidia kuwafungulia kwenye kufanya kazi, kuendelea na kulipa fine kama ilivyo tulivyojua?
BASATA ni wazazi wetu, ni walezi wetu.
Ndio.
Mzazi anapomuona kijana wake amekosea, ni jukumu lake kumkanya, kumwadhibu kwa namna yoyote ile ili anyoke. Kwa hiyo na sisi pale tulienda tulinyooshwa na wazazi, au sio bwana? Kwa sasa hivi tumenyoka, tumekuwa na adabu kabisa.